Tarehe 22 mwezi wa kwanza nilipata simu kutoka kwa Nyangige Nyaragwa, alikuwa kwenye mnada. Akanipigia simu akaniambia kwamba Chiku uko wapi? Nikasema nipo nyumbani. Upo nyumbani? Mahindi umeshavuna? Nikasema kwamba bado nimefyeka, ila Jumamosi nitaenda kuvuna.
Yaani nataka ile kule asikie. Jitahidi.
Nianze upya. Basi alivyoniambia, kwa kweli kitu cha kwanza nilichukua mkanda wa kujifunga, nikapigia mwenyekiti simu, mwenyekiti wa kijiji changu. Nikamwambia kwamba mwenyekiti, umepata taarifa? Kaniambia kwamba sijapata taarifa yoyote, wa kijiji cha Nyabichune. Basi nilivyomuuliza nikamwambia kwamba mwenyekiti, nasikia kwamba shamba langu limevamiwa na mahindi sijachuma. Kitu ambacho niambia, kaniambia kwamba nenda paka kwenye tukio uende ufike uangalie kweli ni kweli. Kweli nilivyotoka pale nikaja. Nilivyokuja kweli kakuta wananchi wa Kurutambe, mwenyekiti wa kitongoji na watu na tirekita wapo wanachuma, wameshachuma mahindi, wanasomba wanaenda nayo, mengine wanachoma, tirekita ipo inalima. Hakuna nilivyofika pale kweli Mwenyezi Mungu alinifunga mkanda, ila nilianguka, ila Mwenyezi Mungu akanifunga mkanda. Baadaye nikachukua simu nikapigia mwenyekiti wa kijiji nikamwambia kwamba ni kweli, nifanye lipi? Baadaye nilivyofika hapo nilipata vitoto viwili, sijui viko hapa, tukaenda nao. Wakati wanakurupuka ile mahindi mengine wakabakiza pembeni huku yamefungwa kwenye kanga. Na hiyo mahindi nilichukua, niko katika ofisini kwetu kwa kijiji chetu na kanga. Nilivyofika pale kitu ambacho niambia ni wengi, nikamwambia kwamba ni wengi. Nifanyeje? Akaniambia kwamba rudi njoo ofisini. Nikarudi paka ofisini, akaniambia kwamba ofisini lakini sipo, utampata mtendaji. Kwa nilivyofika nikapata mtendaji. Nilipopata mtendaji nikamweleza, akaniambia kwamba hilo nimeshalijua, ila tusubirie mwenyekiti, mimi sitaendapo. Nikamsubiria mwenyekiti, akafika muda wa saa 7. Tukatoka pale moja kwa moja na usafiri wa pikipiki. Tulivyokuja kweli sikumtambua mwenyekiti kama ni mwenyekiti. Baadaye ya kuja na mwenyekiti hamu ya pili, tukafika saa 8 kamili kwenye shamba. Tuliwakuta kweli wapo wanazoa mahindi. Mwenyekiti wa Kurutambe ambapo ni mwenyekiti wa kitongoji aliona mwenyekiti huyu akaja kwake. Alivyomuita mdomo wa kwanza, kwa kweli mwenyekiti alisimama kusikitika na yale masuala. Basi mwenyekiti alivyozunguka na angalia yale maeneo, ile trekta ikawa imelima bado imebakiza sehemu moja. Mwenyekiti alivyotembelea yale maeneo baadaye akarudi, unaitwa nani? Akamueleza kwamba mimi ni mwenyekiti, jina lako unaitwa nani? Akamwambia
Yuko wapi mwenyekiti?
tangia miaka ipi? Mwenyekiti kwa kweli alipata kitete kuangalia chakula kivyo nani kiviharibika. Kitu ambacho mwenyekiti alibeba pale maoni ni kupigia OCS. Alipompigia OCS, OCS akamwambia kwamba aje kwangu. Basi mwenyekiti alichukua majukumu, mwenyekiti wa kijiji cha Nyabichune, kupiga tathmini. Aliandika, tukaacha sehemu baadhi ambayo haijalima mahindi yapo yamechomwa na mengine yao wanayo. Nikamuuliza kwamba huyu mwenyekiti wa Kurutambe, mimi kama mimi mwananchi, hivi hayo mahindi? Akasema kwamba mahindi ni ya kwao wanaokota. Kweli walikuwa pale wanaokota mahindi wanaenda nayo. Na watu walikuwa wengi.
Kwenye shamba ulima wewe?
Mimi. Na mpaka sasa hivi lipo. Basi nikaondoka, mwenyekiti alivyopiga tathmini tukaondoka kwenda nyumbani. Tukawaacha hapo hapo. Wanasubiria trekta nyingine kwamba ije kulima.
Walikuwa watu kama wangapi?
Walikuwa kama watu 8 9 hivi. Mimi hapa niwaona kwenye jicho langu. Basi tukaondoka. Akanipa barua, nikaenda kwenye kituo. Nilipofika pale kituoni sikumpata OCS. OCS nimpigia simu.
Ah, ngoja hapo hapo. Mwenyekiti alikuwa, hata mimi naweza nikakosa. Lakini kuna vyombo ambavyo vimepewa dhamana ya kushughulikia haya majanga. Sio kuchukulia sheria mkononi. Matokeo yake tunaenda kuuana. Sasa matatizo tunapeleka kwenye koo. Alafu tunakuja kwenye mapigano. Kwenda. Sasa leo tumekubaliana kwa hizi tatizo. Yanapotokea matatizo ya namna hii juu ya ardhi hii, yanapotokea matatizo ya namna hii, tutaanza kuangalia kinacholeta matatizo ni nini? Ni ardhi, si ndio? Ndio kinaleta mambo yote yanayotokea hapa juu. Kusukumana, kubebeana na upinde, kubebeana maushale, visu, bunduki, kwa vile vitu vipo juu ya ardhi. Kwa hiyo tunaanza kutatua tatizo kwenye ardhi kwanza. Si tuko pamoja? Sasa namwagiza afisa ardhi. Haya tumeshayaona. Tutasema maneno kisha pata kala.
Nielewa vizuri? Sasa namwagiza afisa ardhi, siku ngapi nikupe utakuwa umeshakuja kufanya zoezi la hapa? Wiki mbili. Haya. Swala hili ni la kitaalamu. Tukikimbia sana, huyu ni mtaalamu. Tukikimbia sana tunaweza tusifanye vizuri, sawa eh? Lakini tukisema tumharakishe tunaweza tukaharibu kazi tukarudi tena kwenye mgogoro. Na tumekubaliana mgogoro tuumalize. Nakupa hizo wiki mbili. Andaa timu yako na timu ya vijiji vyote viwili hivi au kata hizi mbili. Viongozi wawepo ili wajue maeneo ya kiutawala. Sawa eh? Wajumuishe kwenye hiyo timu. Lakini wakati huo huo, waheshimiwa madiwani, na nyinyi mnahitaji kujua maeneo ya kiutawala yameishia wapi, yameanzia wapi. Kwenye mpaka huu, jambo la kwanza mtakuja na nyinyi mtashiriki. Si nimeweka madiwani? Mtatembea na huyu atakuwa na vifaa GPS, atapima. Vijiji vyote Tanzania hivi vilipimwa kwa mwaka 2007. Mipaka inatambulika vizuri na kata zinatambulika vizuri. Isipokuwa changamoto huwa zinakuja kama mahali pana maslahi fulani. Ndio utaona changamoto watu wanaanza kuvutana hapo. Ujue kuna maslahi.